Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu, ni mtangazaji wenu Alobo 515 kutokea Des Moines, Iowa, na hii wiki uchaguzi. Unaendeleaje Pastor?
Salama.
Yaani kwa napenda watu wajue majina yako.
Ya, mimi naitwa Pastor Ishibwami Job.
Ishi Bwami Job. Najua sasa hivi wewe ndio current president, sasa hivi ndio president wa Babondo Des Moines, Iowa. Sasa hivi unapitia changamoto gani?
Hivi naweza kusema kwa muda uliopita changamoto ilikuwepo ni ya watu wale ambao hawataki kufuata sheria za kundi au kanuni, ndo wanakuwa wanajifanya kama vile vichwa ngumu, lakini Mungu alisaidia, tuliendelea vizuri.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Na tena najua tena utagombea na uko unagombea siku ya Mungu. Kwa nini unapenda tena uwe president wa Babondo Des Moines, Iowa?
Kama nilivyosema mwaka juzi nilipogombea kwanza, ilikuwa kwamba nilipenda nigombee baada ya kuona jiji letu la Des Moines uongozi unakuwa kama una vurugu vurugu. Sasa twende tukajaribu kusaidiana ili kwamba tunyooshe uongozi wetu wa Babondo Des Moines. Na kwa hayo tulifanya vile vimoja ambavyo tulifanya mwaka jana, na mwaka huu malengo ni sasa ni kwamba tumeshaanza kunyosha njia, tuangalilie sasa Babondo kitu gani itawafaa, itawanufaisha Wabondo. Tulikaa muda mrefu, miaka 10 na zaidi tangia mutualite iundwe, Wabondo bado wanakalia ni kuzika watu, ndo kazi bado ambazo tunafanya.
Ndio.
Lakini tukaona kwamba tunaweza kubadili mfumo, tukaiweke ni jamii, lakini tuifanye kuwa non-profit yenye itasaidia jamii, na kupitia yenyewe jamii iweze hata kunufaika. Na huko ndo tunaenda, ndo ninaona kwamba kuna yale ambayo nilianzisha mwaka jana au kwa muhula au ambao umeisha, na kuna mengine ambayo nataka sasa wakinipa nafasi nipate kuendeleza hayo mengine ambayo yanaweza kuleta au yataleta manufaa kwa jamii nzima.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa kwa sasa hivi hizo ndio plani moja uko nayo tu au una plani gani kwa Babondo Des Moines, Iowa? Kwa sasa hivi una project gani kwa Des Moines, Iowa? Kwa Babondo wa Des Moines, Iowa?
Projet kama nilivyotangulia nilisema kwamba chanzo ilikuwa kwamba tunyooshe uongozi.
Ndio.
Na nipitie hapo kusema kunyosha uongozi ni kwamba niliona muundombinu wa chama chetu au EMO hapa Des Moines ulikuwa kama una vurugu vurugu. Kukitokea hata mtafaruku kati ya wanakamati, kamati na watu, hakuna yule ambaye atasimama katikati kama kuingilia. Nikaja na mawazo kusema kwamba tusimike baraza la wazee. Nilipigia debe wakati niliomba uchaguliwa mwaka juzi, na nilipochaguliwa nililifanyia kazi, ingawaji ilikuwa kidogo ngumu watu kuelewa, lakini nilishukuru Mungu kwamba nilifanikisha hilo kuwepo. Na lile baraza la wazee ni kundi ambalo wao watakuwa kama vile tunaweza tukilinganisha na mpira ni kama baarbitre.
Ndio. Balbita.
Wao katika lugha yetu tunawaita lubonga.
Babondo.
Lubonga ndo sehemu watu wanakwenda kupata mashauri.
Ndio.
Lubonga iko pale, inajua mtu fulani mwenendo wake si mzuri, wanamuita. Ile executive itakuwa inafanya kazi za kila leo za jamii, lakini wao wako pale kwa kuchunguza sasa mwelekeo wa kundi, na kama jukumu zao watakuwa na uwezo wa kuitisha mwenyekiti.
Ndio.
Iwapo mwenyekiti anafanya vibaya, wanamuonya. Ajaposhindikana, wanapeleka kwa kundi nzima, aseme huyu mtu tumemwonya kwa hili na hili na hili na hajabadilika, tunaona kwamba si mtu ambaye anafaa jamii yetu, na hivyo jamii itachukua hatua ingine au ya kumuondoa. Ingawaje maandai yaisha, Jamii inaweza kumuondoa mwenyekiti na ilete mtu mwingine. Hiyo ni moja ambayo tulifaulu kufanya kwa mwaka jana. Ile kundi ya baraza ya wazee, wao watakuwa na uwezo, mambo executive inafanya, executive kazi yake ina propose vitu kwa General Assembly. Ina maana ikiitisha mkutano wa watu wote, wanapeleka mawazo, na yale mawazo yakikubalika kwa watu wale wanakuwa kama vile tena kiserikali tunaweza waita kama vile masenate. Wao wanakuwa pale zile sheria, kutizama sheria za kundi, wao wanakwenda kukagua, wanaboresha sheria, wanafanya amendment ya ile yetu bylaw.
Bye.
Wakishafanya amendment inakuja kwa watu wote for approval, ili watu wote sasa waikubali.
Oh.
Na hiyo nilifikiria mimi kusema, mimi kama mimi, watu wengine wanasema nilichelewa kufanya amendment, lakini kama mfanyakazi au kiongozi mzuri najua hapana, si kazi ya rais au mwenyekiti, ni kazi ya jamii. Na niliahidi watu tutakaa chini kwa kufanya hiyo, na ilinibidi kwamba wale wazee waonekane kwanza, kisha hiyo jukumu iwe yao, ili kwamba chochote kitakachobadilishwa katika hili yetu bylaw au constitution, asiwe mtu wa kusema mwenyekiti amefanya, isemwe kwamba jamii imefanya kupitia baraza la wazee, kwa sababu wale watu ni watu katika jiji letu tuliwachagua watu wenye busara.
Ndio.
Kati yao kuna watu wa elimu, watu walifanya kazi nyingi kule kwetu, ni watu wakubwa katika jamii yetu ya Des Moines, ni watu ambao tunategemea kwa hali nyingi sana. Na hivyo kitu ambacho wamekalia chini watu zaidi ya 10 wakisema wakosoe kitu, kitakuja kwa watu, watu wote watapiga, watasema kweli kimefanyiwa kazi hiki. Zaidi ya kile mtu wawili wanajifungia ndani ya nyumba, wanaunda wapeleke kwa watu, vinakuwa havina uzito. Ndo hilo nilifanya kwa hilo. Na mwaka huu na pili nilifanya kazi ya kuorozesha shirika letu lipate 501c3 liitwe officially non-profit. Na hiyo karatasi tukaipata mwaka jana, na kama tumeshapata hiyo karatasi, kama kundi au jamii tunaweza kurani project ambazo zile project zinaweza kudhaminiwa na serikali au watu binafsi. Tunaweza kuwa na mambo mengine, tutaomba misaada hata kwa shirika zingine, kwa sababu sisi ni non profit, tunajulikana ni kundi linalosaidia watu, itakuwa rahisi. Na kulingana na kwamba nilifanya hiyo hatua ya kufikisha shirika hapo, ninapendelea mwaka huu wanipe nafasi ili sasa nifikirie hatua sasa ya ile ya kupima kugonga milango, kwa sababu nikigonga milango atakaye kuja nyuma atapita sasa kwa urahisi, kwa sababu atakuwa njia imekwisha kufunguka. Mimi ambaye labda mawazo ilikuwa niende huko, ninajua nitaanzia wapi, nitafikia wapi. Itakuwa rahisi kwa mtu atakaye kuja nyuma yangu, nimeshamuonesha mlango tunaenda hapa, huu mlango tunaenda hapa, ili asije mtu tena mawazo ikuwe ya kuanza upya. Hilo ndo mojawapo ya mimi kusema hapana, bado nahitaji, naomba watu wanajamii waniunge mkono, wanipe muhula huu niwafanyie kazi, tuangalie kama Mungu atatusaidia tupate kugonga milango, tuangalie kitu kama tunaweza pata jambo fulani la manufaa ya jamii, kama vile mwaka jana nilivyogonga milango tukapata nafasi ya kuanza kupeleka watu kwenda kufanya test za driving, kupata permit ya kudrive katika lugha ya Kiswahili. Wengine tena siku zingine tunasema katika lugha yetu,
Ndio.
ninawafundisha katika lugha yetu, tunaenda kule ninakuwa wao mtafsiri katika lugha yetu, na vile inafanya urahisi kwa wamama zetu ambao lugha ya Kiingereza ni ngumu. Wengine wamekuwa Marekani miaka, lakini asingelikuwa na namna ya kupata ile driving permit.
Listen. Burn.
Lakini kulingana kwamba tuligonga milango, Mungu alitusaidia mwaka huu, tulisaidia watu 87.
Wow.
So na ninaamini kwamba huu muhula Kwa upande mwingine tutagonga milango ingine, tunaunda project ambao zitakuwa zinaweza kugenerate pato kwa ajili ya jamii letu.
Kwa ajili ya jamii.
Yeah.
Ya, mimi nafurahi sana kusikia hivyo, yani unaongea mambo inaongoza mambo ya kuongoza jamii kwa next step, ndio wanaita Mkiingereza. Sehemu nyingine, yani ina push kwenye tuko tunaenda kwenye sehemu. Sasa hapa nakupatia nafasi moja ya wewe kuambia washabiki wako au wavote wako. Neno gani lile kuna nalo la kuambia?
Ninachoambia watu au raia wetu ni kwamba mimi ni mtu ambaye najitolea kwa kutumikia watu, na watu wengine, mtu alikuja hapa Marekani ni mtoto, anafika hapa anaingia kwenye kundi la Wabondo, anafanya kazi, anaongoza mle, anafikiria labda vile alivyokuta pale ndo uongozi wote. Uongozi unatabaka. Mimi ni kiongozi na kiongozi anaongoza kwa mfano. Kama kiongozi ninasema tufanye hiki, sisemaki mufanye, nikimaanisha kwamba kila jambo ambalo litatendeka mimi ni kwanza. Ni kwamba watu wanapenda kudanganya watu wakisema kudeceive watu au wapotosha, wanataka kupotosha watu wakisema Pastor Job iko na vitu mingi, aache vya Babondo. Mimi bwana mtangazaji, ni kwamba ndio nature yangu. Nikupe kidogo historia. Tanzania, nilikuwa Tanzania, nilikuwa mwalimu professeur ku lycée de la Paix, nilifundisha mathématiques na physique 4e 5e des humanités, yani hapa tutaita 10 na 11 na 12, grade 10, 11 na 12 kwa hapa. Kwa wakati huo mmoja nikifundisha, niko mwalimu, nilikuwa animateur wa santé baliita ASB, nitumika na Christian Outreach. Kwa wakati huo mmoja nilikuwa mwenyekiti wa kwaya ya umoja ya sekteri ya kwanza ya Methodist. Kwa wakati huo mmoja nilikuwa na shona, mimi niko tela, nilikuwa na shona manguo. Kwa wakati huo nilikuwa na mke, nilikuwa na mtoto. Kwa hiyo ninazoeza akili yangu kutumika, sizoezi akili yangu kukaa. Ninajua kumanage wakati. Nitoka hapo nifika Zimbabwe. Zimbabwe nilikuwa mwalimu wa école primaire au primary school. Zimbabwe nilikuwa pastor wa kanisa. Zimbabwe nilitumika president wa Babondo. Zimbabwe nilitumika kuwa chairman wa baraza ya wazee kama hivi tunasema hapa. Kule ilikuwa ya wakongomani wote mkambi ya Zimbabwe. So ina maana mimi ninazoea kukimile vitu. Kuna mtu ambaye akili yake haijakaza, hajui kupangilia vitu, ndio unaona anafikiria kwamba mtu akifanya vitu viwili kwa pamoja hawezi kuweza. Hilo niko nataka kuhakikishia watu kusema mimi kama mimi ni mzoefu wa kutumika kazi nyingi kwa wakati mmoja. Ninajua management ya muda. Ndo hilo niko nataka kusema, kwa sababu kuna watu nimesikia watu wanasema ana vitu vingi sana. Nina vitu vingi lakini nina manage. Kwa miaka miwili ambayo nimetumika Des Moines, naamini watu wengi wamekwisha kuona. Tangu MM Mbondo nifike Des Moines iongozwe, siamini kuna mwenyekiti alifanyisha vikao zaidi yangu. Na kama vio vyote vikao vilifanyika, zile kazi zingine zote ambazo wanasema nilikuwa nazo, lakini niliplani na nilifika. Kama Mbondo alipata shida, Job alifika. Mimi ni mtu ambaye ninajitolea. Des Moines nina historia ambayo iko tofauti ya mgombea mwenzangu, niseme hilo. Aliwahi kutumika kuwa secretary wa Babondo mumanda mbili. Ya kwanza alitumika kabla yangu, ya pili akatumika wakati ya kwanza alitumika na Mzereani kama secretary, ya pili alitumika na Mbeya, na hiyo wakati ya Mbeya nilikuwa wao mshauri. Kwa hiyo ninajua mapungufu yake mengi.
Ninajua yaliyo mapungufu yake mengi ambayo mimi najisikia nina uwezo wa kufanya zaidi yake. Mfano niseme, vilio vilitokea hapa wakati wa utawala wa Mbeya. Tulipata vilio vitatu, viwili kwa Nkupuo na kingine kimoja baadaye. Vilio viwili vilivyotokea. Kwa hivyo vilio vitatu vyote ambavyo vilitokea kwa huo wakati, bado yeye alikuwa secretary wa jiji. Sijaona alilala kwenye kilio. Na mila zetu na desturi Mbondo, mtu akifiwa watu wanalala pale. Lakini alikuwa analala pale nani? Ni Job. Vilio vilitokea. Kama wamama wa Des Moines walianza kupika chakula kupeleka kwenye kilio, aliyeanzisha ni Job. Hiki hakina mtu wa kucontest. Sikuwa mwenyekiti, sikuwa katibu, nilikuwa mshauri. Lakini kwa sababu ninapenda jamii, nilijitolea. Wenzangu wanatoka wanaenda kwa vilio vyenye viko nje na tuko na maiti hapa. Tunalala pale. Nina organize wa mama, natumika na mkuu wa mama, namuomba majina wa mama, ninaandika, ninatangaza. Kilio cha kwanza cha kijana Bebeto nilifanya vile. Nifanye kazi ya kukongoa pesa kwa wakati huo. List kama zilifanyika kwa wakati huo, nilikuwa mshauri, lakini ni mimi nilifanya list na yeye alikuwa secretary. Ina maana hata akiwa secretary hajajua kazi yake ilikuwa ni, nilimsaidia mimi mshauri. Na hilo kumaanisha kwamba mimi ni mchapakazi na ninafanya kazi si kwa sifa, ninafanya kazi kwa ule upendo wa jamii. Ninapenda jamii yangu na ndio maana ninazoea kuitumikia. Watu wengine wanasema hapa wanapenda juu kupenda pesa. No, nilikuwa president wa Babondo Mukambi. Mukambi habati yake pesa ni kikombe ya bunga, na sikuwa mtu wa maisha ya kuchoka juu nilikuwa mwalimu wa masomo. Na nilikuwa nafika wakati ya Wakongo tunakongoa, mimi niko na kikapu, pastor wa kanisa yenyewe ilikuwa na watu zaidi ya 500. Lakini nitabeba kikapu ya Babondo tunaenda tunakongoa. That's my nature. Mimi niko mtu niko simple, sina maisha ile ya kujiinua sana. Na hilo niko nataka kuambia watu kusema kweli mimi ninajitolea kutumikia jamii yetu na niko tayari kuwatumikia mara tena. Na niwaombe kusema mnipe kura kwa sababu sijaona kama huyu ndugu ambaye anagombea kwamba anafaa kuwatumikia. Hapana. Ni mtu amekwisha kutumika kama vile na mimi nimekwisha kutumika. Mkilinganisha utumishi wetu sisi wawili, yuko mbali sana. Yuko mbali sana. Na ninajitolea kwa mambo ya jamii. Tulikuwa na msiba hapa juzi juzi wa mtu mkubwa ambaye alikufa hapa kwa imanda yangu. Nilihamia pale wiki mbili. Ninatoka kwangu ninahamia kwenye kilio. Nilihama juu niko president wa Babondo. Watu wengine wenyewe wanafanya kinywa hapa, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Ni marafiki wa mtu wakati iko mzima. Sikuwaona pale wote ambao wanajidai leo marafiki wa Nestor. Hata mmoja ambaye alilala pale. Lakini wakati iko mzima, iko sawa, marafiki wanaonekana. Na sisi ambao tunatumikia jamii tunatumika kwa kujituma na kujitolea. Niko naendelea kuzungumza nikiambia watu kusema mimi ni chaguo bora kwa sababu nina experience ya kutumika na watu. Na katika utumishi ninajua kwamba mtu akuwake anapendwa au kiongozi hawezi kupendwa na watu wenye hawafati sheria. Mtu mwenye hapendi sheria hawezi kufata kiongozi kama ni kiongozi iko serious, kwa sababu unasimama msheria. Na mimi yangu principle ni kwamba napenda kila jambo lijadiliwe na watu, likipitishwa kwenye baraza au kwenye kamati, kama vile mwenyekiti au executive. Kazi yangu sasa ni kufanya nini? Execution ya vile vilifanyika.
Ina maana ninaomba sasa kile kilichokubali watu katika kikao, mimi nikifanyie kazi kipate kukamilika. Na ndo gisi nilifanyia kazi, ndo maana utakuta leo watu ambao leo wanasema Jobe ni mubaya, Jobe hivi, uulize liste yake utoaji katika Babondo ni nini, utamkuta mwaka mzima alitoa dola 20. Utakuta mtu mwingine alifiwa akasaidiwa, lakini hajaweza kueneza, akasaidiwa 500, ndio tunapandaka mtu akifiwa nje hapo, lakini hajawahi kuchangia dola zaidi ya 20 kumwaka. Lakini huyu anasema sana, na watu kama na wale ndo watu ambao wanaunga ndogo yangu ambaye anagombea aseme kwamba aongoze, kwa sababu ndo naye alivyokuwa, alikuwa wa hali ya hiyo, amefika kutimiza. Wakati tunataka enda kwenye kikao cha mwisho, ndio anaweka 300 ya kuenezea baki zenye alikuwa nazo za mwaka jana na hii mwaka. Ina maana michango ambayo tunafanya kwa kuchangia watu, mtu haiko tayari kufanya hili, lakini wakati inakuja, okay, huo kiongozi ameshasikia mfuko wetu unavimba, hey, acha niende pale, sababu ninajua ni vijana ambao walichezea sana mali ya umma wakati waliongoza, na sipendi Wabondo waingie katika hiyo mtego kwa leo, kwa sababu kijana wetu huyu ana mambo ambayo alifanya mbaya katika uongozi alipotumika na Mbeya, zaidi kwa ajili ya pesa. Ana vitu, alipoteza pesa nyingi za kilio, alizipoteza nyingi. Sasa leo tena anakuja apewe uongozi. Tangia emo ya Mbondo ikue hapa Des Moines, niko mwenyekiti wa kwanza mwenye ataacha mfuko ya pesa nyingi. Kwenye kikao ya mwisho wa mwaka tulikuwa na dola 18,400 na zaidi. Na hivi tutakapokutana siku ya Jumapili tutakuwa zaidi ya hapo. Hatutaacha chini ya 20,000 mfuko ya Babondo, kitu ambacho hakikuwa kinafanyika Des Moines. Wengine wenyekiti hapa walikuwa wanaonesha niko na 2,000, siku ya kufanya remise reprise inakuwa 200. Kuko vilifanyika hapa, na huyo mtu utamsikia anasema sana. Sasa watu kama nao ndo tulipenda tubadilishe, na ndo tulileta ile mabadiliko ya kusaidia watu vitu vyao vihifadhike vizuri.
Ndio.
Ilitupa kabisa moyo wa kusema hapana, tuingie katika uongozi wa mji ili kwamba tusaidie watu wetu. Na mfano watu wamekwisha kuona utofauti wangu na watu wengine. Kwanza nilikuja nilipunguza michango. Hapa watu walikuwa wanachanga mchango wa mwezi, watu walikuwa wanachanga mchango wa kilio cha kutoka Afrika, kilio cha watu wengine wa nje ya state. Lakini tulipoanza uongozi tukasema hapana, tutaenda na mchango mmoja tu ambao ni ule wa mwezi kwa mwezi. Tukongoe kwenye kilio au tukongoe wakati gani tunauhesabu ni yako 20 ya mwezi. Na huo mchango ambao tuliua michango ingine miwili, lakini ule mchango ambao tuliobaki nao unatufikisha kuacha kwenye gala ya Babondo dola 20,000. Tofauti na watu wengine. Kuna watu walifanya miula mingi hapa toka Mbondo iliundwa Des Moines kufungua account ya benki ilikia kuanza hapa majuzi. Wakati wanasema katiba, katiba, katiba inakataa pesa zisichungwe kwa mtu, lakini walikuwa wanakataa kufungua account. Kwa nini? Juu tabia ya wizi. Lakini hivi leo tuko na account, business account. Alianzisha mwenyekiti Mbeya, wakati tuliingia ikakutwa ina kidogo tofauti. Aliyekuwa aliifungua, aliwafungulia kuifanya mu norme nzuri za ki-business. Ikabidi tufungue upya ingine. Tukafungua ingine ya ki-business. Nani yetu iko na business account na ambayo wata retrace everything. Franga yao inaonekana ilipitia hapa, ilifanya hivi.
Ile ni katika ile lugha ya kutaka kubadili, na ndo niko nasema watu wasisikize wasemaji ambao si watendaji. Wote wanaoongea sana sio watu ambao wanapenda Bondo. Wawaombe waseme michango yao kwa miaka hii miwili. Juu tuko na list ya kila mtu ya mwaka jana, mwaka juzi na mwaka jana. Wabondo waombe kila mwenye anasema sana aseme kwa mwaka aliweka ngapi. Watu waseni wako nazo zile list. Wakitaka wanaweza kuwauliza, watawaambia. Juu mimi wakiniuliza leo watasema labda ninadanganya juu ni mtu ni labda ni upande mwenye si hajanifurahia. Lakini viko kwa watu waseni wanajua nani katika jiji letu anatoaka. Na kama mtu hajakuwa mwenye kutaka kusaidia wengine, uongozi haujamfaa. Hawezi kuwa kiongozi mwenye ujitolee, hawezi kuwa kiongozi mwenye hauko tayari kutoa mali zako kwa ajili ya jamii yako. Ile njo naweza kuagiza watu, kuwaambia, kuwahakikishia mimi ni mtenda kazi, mtumishi wenu, na kura zenu nazihitaji ili kwamba jamii yetu kwa miaka miwili ambayo inakuja isirudi nyuma. Kwa hatua ile ambayo tumefikia, tufanye vingine vya zaidi. Naamini kwa pamoja tutaweza kuendelea tukishikamana mkono kwa mkono. Unajua uongo unakuja kwa haraka, lakini ukweli unakuja polepole na utafika. Naamini wamekwisha kuwadanganya mengi, ila ukweli ni kwamba chaguo sahihi ni mimi, kwa sababu mwenzangu ana dosari ya kupoteza pesa za Wabondo za kilio cha Bebeto na mama yetu aliyekufa Altuna. Wakihitaji wamuulize, kwa sababu mashahidi wako. Hii sijasema kwa sababu ya kumchukia, ninasema kwa sababu ya kuonesha karakta yake, haiko karakta ya uongozi. Na kwa leo mfuko wetu uko na 20,000. Kama mtu alipoteza 3, 4, ngapi, apewe 20. Si anacheza nazo kabisa. Na alipoteza hajakuwa mwenyekiti. Sasa yeye ndo mwenyekiti. Wabondo kumbe wawe macho. Wasivote kwa sababu huyu yuko hivi, kwa sababu unajua huyu tunacheza naye, tunakula naye. Hapana, tuchague kwa manufaa ya jiji. Na mimi naamini ningaliki chaguo sahihi. Watu wanadanganya kwamba niliahidi mambo mengi ambayo sikutimiza. Video ya maswali tuliulizwa katika ukumbi iko hewani, wafuatilie ile video. Kitu nilisema cha kwanza ni baraza la wazee, sijalitimiza,
Litimiza.
nilitimiza. Na katiba, kama kiongozi nilisema mimi sitakaa chini nianze kuibadili kwa sababu ingeleta mitafaruku. Wangesema ninajiundia, lakini na chombo kiko pale cha kufanya kazi na kinaifanyia kazi, kwa sababu wale wazee wetu kwanza ni huu mwaka ndo waliingia, mwaka jana niseme 2023, baada ya kupigania sana wakakia kuanza mwaka jana, na kati yao wengi hawajui Kiingereza.
Ndio.
Ilibidi ile katiba iliyoko ianze kufanyiwa kwanza kazi ya mageuzi, igeuzwe mu Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu kopi tuliyokuwa tunapewa ilikuwa ya Kiingereza tu. Naamini watu wote waliiona kwenye vikao. Kuna vikao ambao nilikuwa napelekea watu kopi nyakati fulani, wakaanza kusema hatujui lugha. Watu wanakumbuka hiyo na hatua ile ya kumaliza. Na hapa mwisho mwisho watu wazee waliona kwamba hawataenda haraka na kubadilisha hivi, na nyakati za uchaguzi inakuja, isiwe kama wanavifanya labda kwa ajili ya kiongozi aliyoko au nini. Uchaguzi uende, yule watatumika kazi pamoja na yule ambaye atakuja na wataimalizia. Ni ya jamii, sio ya mwenyekiti. Kwa hiyo sijadanganya mambo ambayo niliahidi. Niliahidi kujaribu kunyoosha na nilisha jitahidi kunyoosha. Kwa upande wa fedha tuko vizuri, tuna akaunti ya benki ipo tayari, akikuwapo mbele Tulisha register yetu business na IRS inakuwa non profit. Hiyo yote ni katika hali ile ya kuboresha mfumo. Naamini watu hapa hawawezi kusema kwamba nilidanganya jambo, kwa sababu nilitimiza kwa yale niliyoyafanya, na bado kuna mengine ambayo tunahitaji tufanyie jamii letu wakitupa nafasi, na tunawaomba watupe hiyo nafasi, kwa sababu kijana ambaye anagombea sijaona kwamba ana level ya kufanya, anaweza kusaidia jamii yetu kulingana na utumishi wake hapa miaka miwili iliyopita tu. Si kwamba ni mtoto, lakini utumishi ile yake record background yake muhimu yebondo Des Moines ni mbaya, na mtu mwenye iko na background mbaya hawezi kutumika. Ni kama vile hapa Marekani ni mtu iko alitupwa nje anakuwa mlalahoi, kuseme kwa mfano. Kupata kazi haikuwaki vizuri, haikuwaki rahisi. Ndo kama kijana wetu yuko bado ni mtu bado wa kubakilia nyumbani, aone jiji ambalo gisi litaongozwa, watu waongoze, ajifunze, kisha aje mtu wa kubadilika. Hajabadilika mu miaka 2, na timu ambayo inamzunguka ni ile ile timu ya wala ambao walifanya fanya mambo hiyo ya kajosho kajosho, wote ambao wana hizo rekodi za hivyo. Kwa hiyo hawezi kumnyoosha. Angalau angesema atumike na mimi kama makamu, hapo juu utakuwa uko na msiri mzuri, unamuonesha hiki hapana. Ya, ile ndio level labda angekuwa, lakini kwa mwenyekiti wa jiji hapana.
Hapana.
Ndio.
Yeah. Watazamaji wa Alobo Vibes TV, tulianza mwanzo hadi mwisho na nyinyi mmesikia penye mtumishi Pastor Job alisema pale. So tutazidi kukutanana siku ya Mungu katika uvoti. Nanyi atakuwa president wetu wa Babondo Des Moines, Iowa. Please usisahau kusubscribe na comment na kushare hii video. See you later. Asante sana Pastor kwa muda wako.
Okay, asante. Shukrani. Na shukrani.
Yeah, tutaonana siku ya Mungu.
Okay, tukutane wote pale.
Take care guys.